Yaani mume wangu nakwambia ile story ya jana. Ah, yule dada kwa kweli ameniacha hoi. Kaa. Ah, ameniacha hoi yule dada.
Sasa siku mke wangu tuja kusutwa.
Nasutwaje sasa mke wa mjumbe naye nawe?
Niko pale na kusubiri usutwe.
Umeanza.
Nakwambia.
Nasutwaje mke wa mjumbe?
Tuja kusutwa. Niko pale.
Mke wa mjumbe nasutwa?
Anipe simu yangu.
Simu yako?
Nige simu yangu bwana.
Wewe mimi na tunatumia simu moja. Hami simu yako ya nini?
Wewe mwanamke. Si nimekupa simu sasa hivi hapa, nimekupa simu nimeambia nishikie simu ya mke wangu. Nenda pale kuna uso na kuja hapa na kwamba nige simu yangu unasema simu hauna.
Wewe simu yako inashikika? Toka lini ukanipa simu yako? Toka lini ukaniachia simu yako wewe? Ulivyokuwa na madudu yako mengi toka lini?
Wewe mke wangu wewe, mimi nakujua vizuri. Wewe unataka nijisahau sahau hapa, ushike simu, utoe password, uangalie message. Utakuja kufanya pesa siku moja wewe. Hebu nije simu yangu bwana, mimi niondoke.
Bwana mimi sina simu yako bwana. Wewe simu si ile pale umeacha pale. Wewe nani nitakumezesha chura?
Sasa uniambia kama iko hapa ndio maana unataka nini? Kwa nini usingesema kama umekaa pale?
Sijui ukoje wewe.
Ah, na umekasirika. Chenye. Matata. Mama Chacha.
Wenyewe. Habari za hapa?
Salama.
Mjumbe, mimi nimekuja na shida. Kuna kaka mmoja hivi jirani yangu, tulikuwa tumeongea masuala ya hela. Masuala ya hela mjumbe.
Hebu subiri kwanza. Nani mjumbe? Look at me. Wewe unashinda kwenye nyumba ya tatu, kwenye nyumba umemwacha kule unakuja mimi. Mimi professor bwana. Mimi international bwana. Eh? Hebu.
Mume wangu bwana, hebu acha mambo yako. Mjumbe si wewe. Hebu msikilize bwana.
Nini?
Yeah.
Nitaki kushangaa.
Nijiforget kidogo. Ehe. Haya, tell me. Wasemaje una shida nini?
Mjumbe, mimi nimekuja, kuna kaka mmoja nilikuwa nimezungumza naye, aliniomba nimkopeshe hela. Nimempa mimi hela, tukakubaliana baada ya siku 7 atanirudishia hela yangu na cha juu ataweka. Matokeo yake siku zimefika, naenda kumdai, amenikana, amesema eti hanijui. Kweli mimi hanijui mimi?
Hakujui? Hebu mpe hela mwenzio. Mpe lake. Shilingi ngapi?
Na namdai 400,000.
400,000. Ah, mpe 400,000 yake.
Ni mkaka, sio huyu.
So huyu. Leo bwana unaonyesha maelezo bwana. Wewe unafika hapo unaongea chochote. Nani sasa mtu mwenyewe ambaye amekopesha?
Jirani yangu pale kwangu nyumba ya pili, kuna kaka mmoja hivi. Sasa ndo ameniambia mimi hanijui.
Sasa na wewe kama hujui sheria hivi za wajumbe. Sikiza bwana. Sasa mimi hapa siwezi kwa chochote kile. Wewe si umemkopesha mtu unamjua anapokaa?
Ndio.
Ah, kamchukua mje naye hapa.
Mtu mwenyewe ni mkorofi.
Sasa kama mkorofi mimi nifanyaje sasa?
Sasa dada, umekuja kushtaki kwamba wewe ndio umemkopesha hiyo hela.
Ndio.
Inabidi uje naye ili aje hapa tujue anakulipa lini na anakulipa lipaje.
Jamani, huyo mtu mwenyewe umemuona?
Mwambie mke wangu.
Yaani nikamchukua, jamani yule kaka ni mkorofi.
Ino bishi na mkorofi nini?
Yaani lazima kuwa kuna maelezo ya watu wawili. Sisi tunajuaje kama kweli ulimkopesha?
Sema wewe mke wangu.
Lakini mimi nilimpa kweli kabisa. Unajua nilimpa kabisa hela.
Sasa ndio umekuja kushtaki, kwa hiyo kamlete na yeye ili tumuulize anakulipa lini hiyo hela. Kwa hiyo nenda kamlete. Mjumbe sikasema hapo.
Yaani jinsi ambavyo mtu mwenyewe alivyokuwa mkorofi. Kamjumbe, bora wewe ndo ungeenda.
Mkorofi wapi? Mmepeana guest huko mkiwa wawili mnakuja hapa na mjumbe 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 mjumbe. Bwana mimi kazi mimi itanishinda bwana. Hii kazi mimi itanishinda.
Wewe unaongea taratibu wewe nawe.
Ah, taratibu.
Ha!
Ningemtukana mimi wewe.
Haya sasa bwana wewe sikiliza. Mimi leo najisikia kula utumbo. Naomba uwahi mapema kwa yule baba anayeuza utumbo 1000 moja yule. Ulete hapa. Nataka tuje kupika nile huo utumbo. Mchana inakaribia hii.
Unaposema utumbo kama umenipa hela vile. Ninakuleta baba. Usema utumbo. Basi haina shida. Sawa.
Ne, kamuwahi kwanza. Mida hii ndo anapita.
Sawa.
Ole wako unaomba uwahi kurudi.
Usitie chumvi nyingi sasa utumbo wenyewe ukija hapa.
Uwahi kurudi. He. Maana huyu bwana naye huyu.